You know, as a country sasa hivi tupo kwenye lango la kimabadiliko. Kila mwezi wa 10 uchaguzi ushafanyika mwezi wa pili. Maana mwezi wa 10 kitaifa ni lango la mabadiliko ya kiutawala. Na utawala wote ule hauanzii mwilini, unaanzia rohoni. Kiroho tunasema hivi, mwezi wa 10 ni gate, ni lango la kitaifa la kuruhusu majira mapya ya kiutawala. Na kila utawala ukiingia unaingia na viti vyake vipya vya enzi, inaingia na nguvu zake za kiroho mpya. Maana mwezi wa 10 kwetu sisi ni majira ambayo usipokuwa makini, aliyekaa kwenye malango yale miaka 5 mingine, ni tarehe moja tu ya uchaguzi inamweka mtu kwenye kiti cha enzi cha ubunge, kiti cha enzi cha urais, kiti cha enzi cha udiwani, na anakaa pale for 5 years. Na ndani ya miaka 5 yote hiyo hamwezi kumtoa, hamwezi kumpinga. Wengine ni wabunge wamekwenda kwenye jimbo lao, wameomba kula, walipopewa tu kula, waliposhinda wakahama bunge. Jimbo lake liko huko Tukuyu, lakini yeye ana nyumba Masaki. Baada ya kushinda ubunge, unasikia ni Masaki Dodoma, Masaki Dodoma. Jimboni anakuja mara moja kwa mwezi au mara moja baada ya miezi 5. Lakini baada ya miaka yake 5 anakuja tena kuomba kula. Hapo karibia wakati wa uchaguzi tunatokezeaga rohoni, sio mwilini. Mwilini huku wanapenda pepe na mende, wapewe chips mayai wala shibe, lakini rohoni tuna njia zetu. Tunakwenda kushika lango, maana vita vinapiganiwa malangoni. So vita ya nchi inapigana kwenye lango la nchi. Lango lipi? Lango majira na lango ardhi. And this time kati ya malango ambayo sasa hivi yananyang'anyana sana ni two gates. Gate number 1, gate of the season. Number 2, gate of the land. Maana kwenye ardhi ndipo palipo na madhabahu zinawekwa. Majira na nyakati hayatakoma. Mtakataa uchaguzi, mtafanya uchaguzi mwaka huu. Mkimaliza kufanya uchaguzi mwaka huu, mtasubiri na mzunguko uendelee mbele mpaka mwaka wa miaka 5 mwezi wa 10 wa mwaka wa 5. Ndio majira yaliyoamriwa tena kuwapo na mabadiliko. Na haujui muasisi wako mara ya kwanza anaweka hiyo katiba alifanya kitu gani. Rais wa nchi yoyote ana mshauri wa kiroho. Anaweza kuwa ni mshauri wa kiroho mzuri au anaweza kuwa mshauri wa kiroho mbaya. Akiwa anasaidiwa na madhabahu ya giza, atakuwa na mshauri wa madhabahu ile ya giza. Akiwa amekalia kiti kile kwa sababu ya madhabahu ya Mungu, atakuwa na washauri wa kimungu. Maana yake ni kwamba nikikalia kiti kwa njia ya kishirikina, miaka 5 inayofuatia baada ya hapo, Watanzania wote watakuwa subjected kwenye makubaliano yangu mimi niliyokubaliana na madhabahu ili nipatie kiti. Ni majira. Sasa hivi kila mtu kwenye ulimwengu walo wanatoa masadaka kibao. Sasa hivi wabunge, madiwani hawa wasiokuwa wabunge na madiwani wanashirikiana na diwani anayekuja mtarajiwa. Yaani wanajua kabisa huyu anashinda udiwani, huyu anashinda ubunge. So wanachokifanya, badala wanajua wao hawatakalia udiwani au ubunge, wanashirikiana naye kwa kumpatia sababu, kwa kumsupport kampeni. Hawa support kampeni, wanaisupport madhabahu ili akikaa kwenye kiti tu awatendee mema.